Familia ni mamlaka. Hakuna mtu ambaye hajashikwa na hiyo mamlaka inaitwa familia. Unapoiona familia ni mamlaka ya kiungu inaowaleta watu wasiojuana, watu kutokea mbali na kukiunganisha mioyo yao na kuwa kitu kimoja. Familia ni nguvu, na tunaposema ni nguvu tunamaanisha ina uwezo. Ndio maana huwezi kuikana familia yako. Ni nguvu ya ajabu iliyokufanya wewe uwe kati ya hao ambao Bwana alikusudia uwe nao. Hakuna mtu anaweza kuchagua familia. Kila mtu anajikuta yuko ndani ya familia. Kama leo ingetokea nafasi ya kuchagua familia, sijui kama ungeichagua hiyo familia. Ila tangazo ni kwamba nafasi ya kuchagua familia haipo. Familia yako ndio hiyo hiyo. Ina kitu, haleluya. Haina kitu, haleluya. Ina jina, haleluya. Haina jina, haleluya. Haijalishi imesoma, haijasoma. Kitu ninachokiona kwenye familia, huwezi kuikana familia yako. Unaweza kumkana rafiki na urafiki ukaisha, lakini familia hata ukiikana ni bure, kwa sababu familia ni kitu cha kiroho. Familia sio zao la kibinadamu, ni zao la Mungu. Ni mapenzi ya Mungu wewe uwe kwenye hiyo familia. Yeye ndiye aliona vema katika umilele kukupanda wewe, kukusimika wewe ndani ya hiyo familia. Familia ni wazo kuu la Mungu Baba. Very important. Unapoangalia familia, familia ni kiwanda, is an industry. Ni kiwanda kina nguvu ya kuchakata. Sikia, tutasoma Mithali 22 mstari wa 6. Fungua hapo Mithali 22 mstari wa 6.
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Familia ina nguvu Ya kukuchakata uwe kama ilivyotaka uwe mpaka uzee. Kuna watu wako hivyo walivyo, sio kwa sababu walitaka, lakini ndivyo walivyochakatwa. Wakajikuta wana aibu, wakajikuta hawawezi, wana hofu, wamejikataa, wanajiona ni mdudu. Familia ina mamlaka, ina nguvu ya ajabu. Tumeokoka hapa, lakini kuna ushahidi wa alama za familia kwenye maisha yetu. Unaona, kwenye familia ndio mahali pa kwanza mtu kufundishwa hata kuongea, kufundishwa kutembea, kufundishwa huyu ni nani, kufundishwa haya ni maji. Kwa familia ni mwekezaji wa kwanza aliyetutengeneza tuwe hivi tulivyo. Hakuna mtu anaweza kujiepusha na mamlaka ya familia. Familia ni nguvu ya ajabu inayoweza kutengeneza tabia, mwenendo, mitazamo, kwa sababu yenyewe iliwahi moyo, iliwahi moyo. Kwa wale waliokuwa wachakataji wa familia, waliwekeza walivyo navyo na walivyovitaka. Leo kuna mtu kasimama, ni kazi ya mamlaka ya familia. Ni kweli kule tulikotoka yamkini hawakumjua Kristo, waliwekeza sawa sawa na vile walivyokuwa navyo. Leo tumeenda, kuna vitu unaviona, kuvitaka uvitaki, lakini unaviona bado vipo. Kuna vitu unapigana navyo mpaka leo unapigana navyo, lakini viliwekeza kwenye mkondo wa familia. Hata wewe ukijiangalia hujui kwa nini uko hivyo, hujui kwa nini uko hivyo, hujui kwa nini unawaangalia watu hivyo, hujui kwa nini una madharau, hujui kwa nini una kiburi, hujui kwa nini, imetokeaje, lakini uliungwa kwenye misingi ya familia. Leo asingekuwa Yesu, ile misingi kwenye kiwanda cha familia iliyoumba na kujenga vitu ilitufanya tuwe watu ambao hatufai kwa lolote. Hatufai kwa sababu ndani ya familia kuna vitu viliungwa na sisi, ndivyo hivyo vilileta magonjwa. Kuna vitu viliungwa na sisi vikaleta mapepo. Kuna vitu viliungwa na sisi vikafanya hata tusiwe na uwezo wa kukabili, tunaogopa. Uliza jirani yako, we familia imekufanyia nini?
Muulize kiwanda cha familia kilizalisha nini ndani yako? Akwambie. Tuongee hapo, tuongee kabla sijaendelea. Amekwambiaje? Hey. Jesus. Familia ni shule. Familia ni shule. Mtu anaweza akapelekwa shuleni kwenye vidato. Lakini kule inafundishwa elimu. Ila familia ndio shule mama na ndio shule ya msingi inayomfundisha mtu maisha. Unapokuwa ndani ya familia ndio utajua usafi, unajua kufua, unajua huyu ni mtu mzima, unajua kusalimia, unajua mipaka yako, unajua hata kutandika kitanda, unajua hata kupika, unajua kuishi na watu. Unaenda kwenye vidato, lakini kuna shule nyingine hapa haitambulikagi, inaitwa familia. Familia is a great school. Inawezekana kabisa mzazi wako hajasoma, lakini anayo elimu ya maisha. Anayo elimu ya maisha. Anajua ili uishi lazima uwe na hiki, lazima uwe na hiki, lazima uwe na hiki, lazima uwe na hiki. So hakuna mtu wa kupuuzia familia. Kwa sababu familia ina nguvu, ina nguvu. Mwambie jirani yako, nionyeshe alama za familia yako. Nini familia yako imefanya kwenye maisha yako? Nionyeshe alama. Unajikuta tu kuna mambo unafanya kama baba yako, unafanya kama mama yako, unafanya kama dada yako. Kwa sababu ile ilikuwa ni shule ya familia. Leo ukikaa katikati ya watu wanakuona mtu, lakini kuna shule moja hapa ambayo ilikusaidia, inaitwa familia. Elimu nyingine zote una, lakini hujawahi kukosa hii elimu ya familia. Hamna mtu ameikosa. Na kule hakuna kuambiwa kwamba sasa unaingia darasani, fungua daftari. Hakuna daftari kule. Alipo Jesus. Lakini vile vitu, vile elimu ya familia inakushika paka uzee. Paka uzee. Kuna vitu unavifanya kwa sababu viliwekezwa kupitia familia. Shangilia Bwana kwa ajili ya familia yako. Hujashangilia vizuri wewe. Familia ni siri, is a mystery. Ni siri ambayo akili ya mwanadamu haiwezi kuvumbua familia isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Unaweza usithamini familia kwa sababu hujapata ufunuo. Unaweza ukacheza na familia kwa sababu hujapata ufunuo. Familia mimi kwangu nakiona ndio chuo kikuu cha maisha.
Sababu watu wanaokuangalia, wanaokufuatilia, my God, hawaangalii elimu yako ya vidatu, wanakufuatilia juu ya elimu yako ya maisha. Nani anamtaka mtu hata kusalimia watu hawezi? Jesus. Kuna vitu vinaitwa vidogo vidogo, lakini ndio vina nguvu kubwa kwenye maisha ya mtu. Vinapatikana kwenye familia. Wewe kama ni mwanafamilia, umempokea Kristo, unaye Roho Mtakatifu, lazima ujue ukaaji wako kwenye familia. Familia ni kiwanda. Ukishawekeza ndani ya hao Mungu amekupa kwenye familia, wewe uliyemwamini Kristo, hao watu watatembea katika njia ya Bwana hata uzee. Leo tunapambana, tuna vitu vya kuvikataa kwa sababu wawekezaji walikuwa hawana Kristo. Ukiingia Transformation School ndio utaelewa kwamba huyu kama angekutana na wawekezaji ambao walimjua Kristo asingekuwa hivi. Lakini waliomlea, familia aliyotoka, hawakumfanya Kristo kuwa center of the family. Kwa wakaingiza madudu, wakaingiza magonjwa, wakaingiza ukame, wakaingiza jangwa, wakaingiza hofu, wakaingiza umaskini, wakaingiza kujikataa, mtu anakuwa lakini ni kitu kibaya. Ukumbuke ulevi wote watu wanaopata kwenye familia, wizi wanaupata kwenye familia, uongo wanaupata kwenye familia, zinaa wanaipata kwenye familia. Kwa sisi tumebeba vitu vizuri vya kiungu, tumekaa mahali ambapo familia zetu lazima ziwe tofauti. Jesus. Kwamba familia yangu haitakuwa na sababu ya kuvunja misingi. Haitakuwa na sababu ya kuvunja misingi. Kwa nini? Kwa sababu misingi yenyewe iliyojengwa ndio misingi ya kiungu, ndio hiyo ambayo inamfanya huyu mtu Jesus afae kwa kila namna. Hey, analo pendo, anazo nguvu, anajiamini, anang'aa, anastawi, anashinda, yuko kileleni, anatawala. Kwa sababu ni zao la familia. Naiona familia inaong'aa kutokea kwenye maisha yako. Nasema naiona familia inaong'aa kutokea kwenye maisha yako katika Kristo Yesu. Familia imebeba uelekeo, uelekeo. Sikiliza, mtu anapozaliwa, destination ya kwanza ni kwenye familia. Hii familia ndiyo yenye nguvu huyu mtu awe nani, aende wapi, aishie wapi. Familia. Kwa kuna maisha watu wamekwama kwa sababu familia iliwatengenezea wrong direction. Iliwatengenezea njia isiyo sahihi. Ashukuriwe Yesu. Kama asingekuwa Yesu, my God, ungekuwa sijui unaelekea wapi huko. Lakini Yesu alipokuja, alipomleta Roho Mtakatifu, Maisha yako leo umetolewa kwenye wrong direction, umepandwa kwenye right direction kwa sababu ya neema mpya inayozaliwa katika Kristo Yesu. Lakini wengi hapa tumekuwa hatuna direction. Jesus. Mimi mwenyewe najiwaza, ningekuwa nani? Ningekuwa wapi? Nikijiangalia haraka haraka, sio kwamba labda ningekuwa kwenye ofisi fulani au labda ningekuwa mahali fulani. Yaani mimi najiangalia kabisa kwa vile familia ilivyonifanya. Hey, sasa hivi ningekuwa kaburini na nishasaulika. Yaani wangekuwa wamezika alafu washazika na mtu wa pili, washazika na mtu wa tatu, washazika na mtu wa nne. Kwa direction iliyokuwepo iliyozaliwa na familia yangu, mimi nitakiwa nife mwaka 1988. Ndio nitakiwa nife. Lakini zishukuriwe mbingu ziliponisomba, Jesus, zikanipa direction nyingine ambayo mauti ikiangalia hainioni. Oh God, uharibifu ukiangalia haunioni. My God, mateso yakiangalia hayanioni. Hey, hukumu zikiangalia hazinioni. Oh, na nikwambie ukweli, paka umaskini umeshindwa kuniangalia, umeshindwa. Hallelujah! Mwambie jirani yako, wewe umetoka familia gani? Ilikuwa inakupeleka wapi? Sikiliza. Hamna eneo kwenye maisha lina mateso kama familia. Kwenye familia ndio watu wanaumizana. Hey. Hamna eneo linatengeneza makosa kama kwenye familia. Kwenye familia ndio mahali watu wanabebezana mizigo. Mtu ana mzigo ambao hajui atautua wapi, lakini aliupata kwenye familia. Hakuna mahali kuna migogoro mibaya kama kwenye familia. Hakuna mahali panatengeneza huzuni ya maisha kama kwenye familia. Hakuna mahali panaliza. Umewahi kusikia vilio? Hakuna mahali panaliza kama kwenye familia. Sikiliza. Ukienda Ocean Road pale, kuna watu wamelala wana kansa za kila aina. Ukijaribu kuoji uongee nao, utaona kazi za familia. Familia ni wazo la Mungu. Lakini kwa nini kwenye familia kuna uharibifu wote? Kwa nini? Kwa sababu adui kitu anachokichukia kupita vyote kwenye ulimwengu huu ni familia. Adui kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini officially amezama kwenye kitu kinaitwa familia. Alipoingia kwenye familia ya Adam, ule Utukufu wa Adam uliondoka. Uliondoka. Adam aliyekuwa mtawala akawa mtumwa. Jesus. Yeye aliyekuwa akifanya vitu viwepo viishi, akaanza kuvikimbia. Adam akawa mdogo, mtu dhaifu. Lakini haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Hata familia yako kuna kitu kibaya, lakini haikuwa hivyo. Sio plani ya Mungu familia yako iwe hivyo. My God. Alipoingia kwenye watoto, Jesus, Mungu anamwambia Kaini, Kaini, angalia dhambi hiyo, dhambi hiyo, hebu itazame uishinde. Lile neno likaanguka chini, hakulichukua. Kaini akamwinukia, sio mtu wa jirani, mtu aliyezaliwa tumbo moja, akamuua kwenye familia. Ukiangalia Bible yako vizuri, utaona matukio ya kwenye familia yaliyowatesa watu, yakawaliza, yakawaharibu, yakawafanya wawe si kitu kwenye familia. Lakini Bwana anapotupa familia anasema hivi, tutasoma. Fungua Mwanzo 1:28. Mwanzo 1:28. Tutasoma wote, yule mwenye maiki mmoja tusome.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Kwa hili ni neno la Mungu kwa wanafamilia. Alipowaachilia kwenye familia, akatamka baraka. Haleluya. Akatamka baraka. Baraka ni nini? Baraka ni uwezo wa kufanikiwa. Sio uwezo wa wanadamu, ni uwezo wa kiungu unaokupa kufanikiwa. Baraka ni uwezo unaokupa kushinda. Very important. Baraka ni uwezo unaokupa kuweza. Baraka ni uwezo unaokupa majibu. Kuna neema inapokuwa baraka, tayari hiyo ni neema imeachiliwa. Na inapokuwa baraka, hicho ni kibali kimeachiliwa. Kwa Mungu anapoangalia familia, anaona chombo alichokibariki, akakipa maelekezo, kazae. Kwa kwenye familia kuna ajenda ya kuzaa. Jesus. Muulize jirani yako, nyinyi mmezaliwa wangapi? Kwenye familia kuna ajenda ya kuzaa. Sio tu kuzaa watoto, lakini kuna ajenda ya kuzaa nguvu, ya kuzaa mali, ya kuzaa utajiri, ya kuzaa neema mbalimbali, ya kuzaa vitu ambavyo hakika usingevipata isipokuwa umebarikiwa.
Familia. Kwa kila unachokifanya kinazaa. Kila unachokifanya kinazaa. Kwa sababu hii sura ya kuzaa inaonyesha umeitwa ufanikiwe, uwe na utele kwenye familia. Mungu anataka ajione kwenye familia. Akukuita kwenye familia ili yeye asitambulishwe, kwa sababu yeye ndo msingi wa familia, yeye ndo mwanzilishi wa familia. Jina lake linaitwa kwenye familia. Ndani ya familia kuna jina la Mungu. Kwa yeye anapoangalia familia anataka auone utukufu. Ndio maana God aliiweka familia ili ifurahie uumbaji wake. Ndio maana unamuona kabla hajamuinua Adam alifanya kila kitu kiwe sawa. Kila kitu kiwe sawa. Akumleta Adam wakati nchi ni ukiwa na utupu na giza. Alimleta Adam kila kitu kiko hai ili afurahie uumbaji. My God. Anamwambia wewe familia, zaa, uongezeke na uzidi, alafu utawale. Kwa tunapokuwa wanafamilia, hatui viumbe dhaifu. Hapana. Mwanafamilia ana mafuta ya kifalme. Ameitwa kutawala. Ameitwa kuweza. Ameitwa kushinda. Ameitwa kuwa na majibu. Ameitwa kuwa na miliki. Mwanafamilia ana upako wa kutetemesha. Kuna namna tunaiangalia familia kwenye jicho la kibinadamu, lakini lazima turudi kwenye jicho la Mungu. Mungu hakukusudia kwenye familia watu walie tu. Hapana. Watu wataabike, watu wateseke, watu wauane, watu wakate tamaa, watu wachoke. Sio kusudi la Baba. Mungu alituweka kwenye familia ili tulete utukufu wake. Sema Bwana asante kwa sababu mimi ni mwanafamilia. Sasa nini kifanyike ili wewe uwe na familia yenye utukufu? Nini kifanyike? Nini kifanyike? Tutasoma maandiko moja kwa moja. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mithali. Tutasoma hapo Mithali sura ya 4. Tutasoma mstari wa 13. Mithali sura ya 4. Tusome.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa watu wengi wanafikiri Biblia inaongelea elimu ya vidato. Elimu ya vidato ina maisha yake, lakini elimu ya vidato haiwezi kuwa uzima wako. Haina uzima. Kwa hapa moja kwa moja elimu anayoizungumzia ni neno lake. Sikiliza, anasema take hold of instruction. Take hold on instruction. Do not let go. Guard her, for she is your life. Kwa hiyo anajaribu kuambia kwamba uyashike maongozi ya neno lake kwenye maisha yako ya familia, kwa sababu hiyo elimu au hayo maarifa ndiyo yatakayokufanya familia yako iwe na uzima. Ila anasema mshike sana, mshike sana huyu maarifa, mshike sana huyu fahamu. Hallelujah. Praise God. Kanisa la mchana, praise God. Ukiona kuna tabu kwenye familia, ukiona kuna majini, ukiona kuna mapepo, ukiona kuna uchawi, ukiona kuna kazi za uganga, ukiona kuna magonjwa yanapishana, ujue kuna kitu haiko sawa kwenye ulimwengu wa roho. Ngoja niseme vizuri. Fungua pamoja nami Zaburi 82 mstari wa 5. Zaburi 82 mstari wa 5. Very important. Ameshafika, tusome.
Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika.
Tusome saa wote kwa sauti, twende.
Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika.
Kwa hiyo kuna ajenda hapa ambayo inahusu familia. Very important. Familia ilikusudiwa ikae mahali pa kuinuliwa, lakini madhihirisho ya kuinuliwa kwa familia, kuna mhitaji mwanafamilia aishike elimu ya Kristo. Usiache iende zake, kwa sababu hiyo ndiyo uzima wako. Sasa anapozungumzia hiyo ndiyo uzima wako, yani uzima, uzima ni neno kubwa. Anapozungumzia hiyo elimu ndiyo uzima wako, anazungumzia hiyo elimu ndio maisha ya Mungu kwako. Hiyo elimu ndio mamlaka ya Mungu kwako. Hiyo elimu ndio utoshelevu wa Mungu kwako. Hiyo elimu ndio furaha ya Bwana kwako. Hiyo elimu ndio afya ya kiungu kwako. Hiyo elimu ndio kibali cha kiungu kwako. Hiyo elimu ndio uwezo wa kiungu kwako. Mshike sana asiende zake, maana huyo ndio kila kitu kwako. Kwa adui amekusudia kuleta aibu kwenye familia. Mipango yake ni mingi kwenye familia, lakini inapokuwa mwanafamilia ameishika sana ile neema ya elimu ya Kristo, nataka nikwambie shughuli za adui si kitu. Atapambana sana lakini hataweza. Atashindana sana lakini hatapenya. Atakuinukia sana lakini ataanguka mwenyewe. Piga makofi kwa Yesu. Anasema kama wanafamilia hawajui, hawafahamu, giza lao, giza lao. Sasa akishasema giza, wanatembea gizani. Azungumzie giza TANESCO akizima taa. Giza ni ulimwengu wa uharibifu. Giza napokuwepo kila kibaya kipo. Lakini kuna namna ambayo unaona kama elimu ya Mungu Isiwepo haina shaka. Nataka nikwambie, elimu ya Mungu isipokuwepo, giza linaingia hata kama umeokoka. Nirudie. Elimu ya Mungu kama haipo, hata kama umeokoka, giza litakufuata. Kwa sababu Jesus, kuna neno anasema, anazungumza, anasema kwamba neno langu ni taa ya miguu yao na ni mwanga wa njia yao. Sikiliza, anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Vyote vilifanyika kwa huyo neno, na pasipo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani ya huyu neno ndimo ulimo kuwamo uzima, na uzima ulikuwa ni nuru ya nani? Ya wanafamilia. Wala giza halikuwaweza, halikuwatambua, halikuwagusa, halikukaa katikati yao. Jesus anasema, oh God, hawajui wala hawatambui, wanatembea gizani na misingi ya familia yao imetikisika. Sasa msingi wa familia, ukumbuke yeye ndo founder of your family, founder. Ndio maana wewe huwezi kuchagua familia. Yeye ndio founder, yeye ndio amekuweka hapo. Yeye ndio ana hatima ya hii familia. Yeye ndio anajua namna ya kuiendesha. Yeye ambaye ndio neno, yeye ndiye aliye na ajenda ya hii familia. Anajua mwanzo wa familia, anajua mwendelezo wa familia, anajua mwisho wa familia, anajua kila mwanafamilia ana nini, anajua jinsi ya kumuinua kila mwanafamilia. Kwa anatuambia mshike sana, mshike sana. Kwa sababu maadui wa familia ni wengi, ni wengi. My God. Unaweza ukafumuka mgogoro mdogo tu, lakini hamna mtu mwenye nguvu ya kushikilia. Mgogoro mdogo ukawapeleka mpaka mahakamani. Mgogoro mdogo ukawapeleka kuuza kila mlicho nacho. Mgogoro mdogo ukaleta ufukara. Mgogoro mdogo ukaleta magonjwa. Mgogoro mdogo ukaleta mauti. Ndio maana kwenye familia neno ni kila kitu. Neno ni kila kitu. Bila neno kuwepo, familia ni ngumu. Familia ni ngumu. Familia kiboko chake ni neno. Hey, utaanza kuona kwenye familia kuna maisha. Kuna maisha, sio tu maisha, kuna maisha ya Mungu kama kuna neno. Kama hamna neno, watu wanajitahidi. Wanajitahidi hata kucheka, wanajitahidi. Wanajitahidi, wanajitahidi hata kuwa pamoja, wanajitahidi. Wanajitahidi hata kukaa pamoja, wanajitahidi hata kula pamoja, hata kusema huyu ni ndugu yangu, wanajitahidi. Lakini kukiwa na neno, maisha yanakuwa smooth. Mwambie jirani yako, kukiwa na neno maisha yanakuwa smooth. Sikia, nakwenda kumalizia. Soma hapo kitabu cha Isaya 5:13. Nalinua, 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 nalinua jina lako e Bwana, nguvu zako e Bwana siwezi eleza. Nalinua jina lako e Bwana.
Hey, Jesus, mpigie Bwana makofi. Anasema, tutasoma moja, twende.
Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana.
Anasema watu wangu niliowaweka kwenye familia wamekuwa watumwa, sio tena watawala. Hapana, sio tena wana majibu, sio tena wana nguvu ya kuweza, sio tena wanafungua malango. Watu wangu wameshikiliwa, wameshikiliwa, wanatawaliwa, wanatawaliwa mpaka na hofu, wanatawaliwa na kukosa, wanatawaliwa watu wangu. Lakini kwa nini wanatawaliwa? Anazungumza pale, kwa kuwa wamekosa maarifa. Anasema na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana, wako taabuni. Kitu kimoja tu kinakosekanika, kinaitwa maarifa kwenye familia. Kwa ukiangalia utajiri wa familia ni maarifa. Utajiri wa familia ni maarifa. Nguvu ya familia ni maarifa. Utukufu wa familia ni maarifa. Sema, e Bwana, nipe neema ya kuishika sana elimu yako isiende zake, maana hiyo ndio uzima wa familia yangu tangu sasa na hata milele. Piga makofi kwa Yesu. Ukisoma Hosea ni common scripture. Anasema watu wangu, watu wangu nimewapanda kwenye familia, lakini wanaangamizwa, wanaangamizwa kwa kukosa tu maarifa. Kwa ajenda ya Roho Mtakatifu ni kuifanya familia iwe na nguvu. Ndio maana hii ajenda yake ni kuiunganisha familia na neno. Hebu tusome Matendo ya Mitume 20:32. Matendo ya Mitume 20:32. Umefika?
Amen.
Moja, tusome.
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake, ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
Aha, tusome saa wote.
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake, ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
Kwa hiyo haya maneno ni maneno ambayo kila Mkristo hatakiwi kuyasahau. Yaani hata ukiamshwa saa 8 za usiku, haya maneno unatakiwa uyaseme kama yalivyo, kwa sababu ndio ajenda ya ufalme. Asemi anatuweka kwenye mikono ya fedha. Kwa sababu watu wa Mungu, mtu anaweza akawa na fedha, lakini teso lake kubwa ni familia. Yaani fedha inaweza ikawepo, lakini haina majibu juu ya familia nzuri. Fedha haiwezi kuondoa magonjwa kwenye familia. Fedha haiwezi kuondoa migogoro kwenye familia. Watu watakula, watavaa, wataendesha magari, watalala vitanda vizuri, lakini hawana maisha. Hawana maisha. Kwa neno pekee ndio sasa lina ufunuo wa familia. Ndio yeye anasema sasa ninawaweka Kwenye mikono na wakabidhi. My God. Yaani Kristo the way anaongea, anaongea kitu kikubwa mno. Naomba nikitolee mfano hapa ili unielewe. Jehova. Unaishi? Kuna mtu anaishi hapa? Yes. Hebu njoo hapa. Yes, wewe hapa. Come. Njoo na nani? Njoo Yovino. Sikiliza. Bwana anasema basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake. Kwa hiyo anatuweka kwenye mikono ya Mungu ambalo ndio neno lake lenye neema. Unanielewa? Kwa hiyo anakuchukua kama familia, anakuchukua sasa, mbebe huyo hapa. Sasa hii ndio mikono ya nani? Ya Mungu. Sijui huko alikutoa wapi. Hii ndio mikono ya Mungu. Sasa amekuweka, amekukabidhi kwenye mikono ya neema ya neno lake ambalo linaweza kukujenga. Sasa huyu ameingia kwenye mikono ambayo ina nguvu ya kumjenga, haijalishi alibomoka kiasi gani, haijalishi aliliwa na nini, alikuwa na magonjwa gani, alikuwa na mateso gani, tabia ovu gani, alikuwa na mabaya mangapi. Sasa huyu neno yeye kazi yake ni kumjenga, kumbadilisha awe kitu kinachofaa. Haleluya. Akishajengwa hivi anafaa kuwa mume, anafaa kumiliki fedha. Maana atangulii kusema kwamba ambalo laweza kukujenga na kukupa urithi. Anatangulia kwanza unajengwa, alafu ndo unapewa nini? Urithi. Vyote ni kazi ya neno. Linakujenga kama mwanafamilia, alafu linakupa utajiri. Kwa hiyo anapolisema neno, anazungumzia uwezo wake mwenyewe. Ili neno ambalo lilibadilisha ukiwa, utupu, giza, ndio ile ambayo unakabidhiwa kwalo, lenyewe ndio linakudominate, linakuwa na amri, linakuendesha, linakuwa wewe. Hapo familia imefanikiwa. Hapo ndio uamsho wa familia ulipo. Haleluya. Ili neno ukishakabidhiwa likawa ndio maisha yako, ndio linazalisha kitu kinaitwa tunda la Roho. Wake up. Galatia 5:22 mpaka 24. Galatia 5:22 24. Tutasoma, tusome wote. Moja, tusome.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Aha, naomba sasa usimame. Simama. Maana wewe ndio mwanafamilia. Sasa ukishakabidhiwa ndani ya neno, utakachokiona kinatokea ni hiki: tunda la Roho. Sasa haya ndio maisha ya mwanafamilia. Ukishakuwa na hii neema ya tunda la Roho, familia yako imefanikiwa. Yaani wewe hautaamka siku moja una stress, wala hautaamka una depression, wala hautaamka umevunjika moyo, wala umekatika moyo.
Wala hautaamka moyo umelegea, wala hautaamka moyo umechoka, wala hautaamka umesinyaa, wala hautaamka umekauka. Yaani wewe unakuwa tu hai, unakuwa tu hai, unakuwa tu hai. Kinaitwa tunda la Roho. Haya ndio maisha ya mwanafamilia. Kila kilichoandikwa katika hili tunda ndio maisha ya kila siku. Kila mtu anahitaji, lakini hili tunda la Roho aliji kwa kuwekewa mikono. Hapana. Tunda la Roho ni kazi ya neno. Neno linapokuwa ndani yako, kinachotokea utaanza kuona kimezaliwa kile pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa tunda la kwanza unaoliona ni upendo. Mwambie jirani yako ni upendo. Tunda la pili ni furaha. Tunda la tatu ni amani. Tunda la nne ni fadhili. Tunda la tano ni utu wema. Tunda la sita ni uaminifu. La saba ni uvumilivu. Tunda la nane ni upole. Tunda la tisa ni moyo wa kiasi, kujua mipaka yako. Anza kumwambia sasa tunda la kwanza, mwambie moja, mwambie hii, makasiriko yatakupita mbali. Ukiwa na neema hii, manunguniko yatakupita mbali. Ukiwa na neema hii, machukizo hayatakaa moyoni mwako. Ukiwa na neema hii, huzuni la moyo halitatinga kwenye moyo wako. Ukiwa na neema hii, hakutakuwa na uchungu moyoni. Ukipenda unaachilia makosa. Ukipenda uhesabu ukubwa wa makosa. Ukipenda hautawekwa chini ya makosa. Mtu anayependa fahari yake ni kusamehe. Nataka nikwambie, ukiwa na hili tunda unaishi. Muulize jirani yako, unataka kuishi miaka mingapi? Muulize unataka kuishi miaka mingapi? Kwa sababu ukiwa na hili tunda, ukiondoka ni assignment imeisha. Au wewe mwenyewe umeamua, nimeamua nataka kwenda kwa Baba. Lakini Mwananyamala haitakuona, wala Ocean Road haitakuona, wala Mloganzila haitakuona. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Kwamba una roho mbaya, Kwamba mtu yani hata akikwaruza tu gari yako unasema naenda na wewe mbele kwa mbele. Sikiliza, mtu akiunguza maharage unachanganyikiwa. Kama una tunda lile unachanganyikiwa. Akiunguza nyama yako hata nusu kilo, akiunguza hiyo nyama unazimia. Unazimia. My God. Mtu akiingia ndani nyumbani kwako na viatu, yani akasahau kuvua viatu mlangoni, yani inakusumbua. Unaelewa, unasumbuka. Unaweza ukaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, mtu kaingia na viatu ndani. Kaingia na viatu ndani. Ukikuta socks za mtu ameziweka hapo mlangoni, ni issue kubwa, ni issue. Sikiliza, Blue Band sijui, hiyo jam, nani peanut butter vinakusumbua mpaka umetengeneza kabati na unatembea na ufunguo. Vinakusumbua. Ukichemsha maini hali mtu, wakati maini yenyewe ni sumu, hali mtu mpaka uyamalize wewe mwenyewe.
Si hizo sumu gawana na wengine. Gawana na wengine. Haleluya. Sikiliza, familia, tunda la Roho. Ili uishi unahitaji tunda la Roho pale. Alizaliwi nje ya neno, mpaka uwe na neno. Alafu familia yako, kila mtu anasema ile familia ina Mungu. Nawapenda ile familia ina Mungu. Ile familia ina Mungu. Nyumba yako inakuwa madhabahu. My God. Jina la Mungu linatajwa mahali pale. Nataka nikwambie, unapokuwa na tunda la Roho, ibada haziishi. Ibada haziishi. Nyumba yako inakuwa madhabahu. Watu wanakuja pale nyumbani kwako, waliite jina la Bwana na shida zao zinaondoka. Kuna watu mnategemea madhabahu hii tu. Umechelewa. Mwambie jirani yako, unategemea madhabahu hii tu. Mwambie umechelewa. Mwambie jenga madhabahu nyumbani kwako. Kuna wakati umefika, isiwe nyumba yako, iwe nyumba ya Bwana. Mtu akija pale, aje nyumbani kwako, anakuja nyumbani mwa Bwana. Kwa sababu ndani ya hii nyumba jina la Bwana linatajwa. Haleluya. Wewe kwa nini unakataa seli? Kwa nini unakataa seli? Muulize jirani yako, unakataa seli? Kwenye seli pale aabudiwa Apostle Ndegi, anaabudiwa Bwana Mungu wa mianga. Anasema Bwana Mungu wa mianga. Anasimikwa Bwana Mungu wa mianga. Anainuliwa Bwana Mungu wa mianga. Nyumba yako haiwi ya kawaida. Waganga wanaiogopa, wachawi wanaiogopa, wanajimu wanaiogopa, wapiga bao wanaiogopa, wasoma ramli wanaiogopa, vibwengo vinaogopa. Wanasema pale hatuwezi kupita, hata wa karibu hatuwezi kupita. Hatuwezi kupita, ile nyumba ni moto. Hatuwezi kupita. Kwa ukishaifanya nyumba hiyo kwamba jina la Bwana linatajwa hapo, familia yako imeinuliwa. Familia yako imeinuliwa. Mpaka mashetani yote yanajua hiyo sio familia ya mchezo. Hiyo sio familia ya mchezo. Mwambie jirani yako, kwa nini nyumbani kwako sio pia na seli? Seli sio mpaka uchaguliwe. Omba. Sema jamani, mimi nataka seli ifanyike nyumbani kwangu. Watu waje hapa kumuita Bwana. Kwani nyumba yako iwe ukiwa wa Mungu? Iwe utupu. Jina la Bwana halifanyiwi mashangilizo. Hata siku moja watu waje hata kupiga hata makofi waimbe. Mwambie kwa nini nyumbani kwako kusiwe na seli? Piga kelele kwa Yesu, haleluya. Sikiliza. Wewe Mungu amekupa kuishi maisha ya kimaagano. Huwezi kuwa kawaida. Jiingize kwenye neno. Utashangaa wewe ndio mwanafamilia bora uliwahi kuishi duniani. Vifungo vyote vya familia havitakujua, havitakujua. Havitakujua. Hata harufu ya vifungo haitakusogelea. Kwa sababu ya neema. Popote ulipo jina la Bwana linatajwa. Popote ulipo. Anasema mazoezi ya mwilini yanafaa, lakini ya rohoni yafaa sana. Nayo yana nguvu ya kuleta uzima wa sasa na wa milele. Yana nguvu ya kuleta utukufu wa sasa na wa milele. Kwa hiyo kuna mazoezi lazima uanze leo. Haleluya. Kwamba pale kwenye nyumba yako pale Ni mahali neno linasemwa, neno linasomwa, neno linafanyiwa kazi. Kuanzia leo, baada ya mwezi mmoja utaona ili tunda la Roho limezaliwa, utaliona. Kama unabisha, andika kwenye diary yako, leo ni tarehe ngapi? Baada ya mwezi, leo tarehe 17, baada ya mwezi utaona ili tunda la Roho limezaliwa. Yale makasiriko ya babu yako hutakaa uyaone. Bwana asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa laana za familia kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Mikataba miovu iliyoinuliwa ili imeze familia yangu, leo ninaivunja. Madhabahu zilizoinuliwa, zile akili, zile mifumo, zile utajiri, zile hatua zangu, hizo madhabahu leo zivunjike vipande vipande. Wewe umaskini, ufukara hauiwezi familia yangu. Roho ya kukosa, kupoteza, kudhulumiwa, kukosa haki, ninakukataa leo. Ninakukataa mazima kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya ulegevu, roho ya uvivu, roho ya uzembe, uzubaifu kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa leo kila roho ya kuchoka, kukata tamaa, kuumia moyo, kuzimia moyo, kugafirika. Ninakataa roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu. Ninakataa leo roho ya kuibiwa kibali, roho ya kukataliwa, roho ya machukizo, roho ya kuonewa kwa jina la Yesu. Ninakataa leo roho za zinaa kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Roho za uasherati, roho za ushoga, roho za ulawiti kwa jina la Yesu. Ninakataa leo roho za magonjwa ya kila aina, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kuzaliwa, magonjwa ya kutupiwa, magonjwa ya hewa. Ewe roho ya magonjwa na udhaifu wa kila namna, na kufukuza kwenye familia yangu. Ninakataa leo tabia ovu ndani ya familia kwa jina la Yesu. Roho ya kuchukia, tabia ya machukio, tabia ya makasiriko, tabia ya hofu, nakataa kiburi cha kila namna kwa jina la Yesu. Roho ya malalamiko na kukataa leo kwa jina la Yesu. Leo hii kila aina ya urithi mbaya ninaukataa juu ya familia yangu kwa jina la Yesu. Ewe urithi mbaya uliyepandikizwa ili uharibu hatima, leo nakukataa. Maneno yaliyosemwa kwamba sitaoa, sitaolewa, sitazaa, leo nayakataa. Mipaka niliyowekewa leo ninaivunja kwa jina la Yesu. Mipaka kimapato, mipaka ya kiufahamu, mipaka ya kimahusiano, leo ninaivunja kwa jina la Yesu. Nakataa leo kila aina ya tego lililotegwa kwenye maisha yangu. Leo Bwana, kwa mamlaka ulioingiza kwenye familia, kila tego ninaliondoa, visiki vyote ninaviondoa kwa jina la Yesu. Ewe Roho Mtakatifu, chukua nafasi, chukua nafasi ndani ya familia yangu. Nakataa pando la hofu, nakataa pando la hofu. Wewe hofu ya kila aina, ondoka kwangu, ondoka kwangu.
Hofu ya giza, hofu ya maisha, na kukataa leo na kuharibu leo kwa jina la Yesu. Leo hii hauna haki, hauna haki kunishikilia, hauna haki kudhurumu hatima yangu. Leo na kunyang'anya kila ulichokichukua, na kunyang'anya kila ulichokiiba, na kunyang'anya kila kilichochukuliwa kwa njia yoyote, hata kwa njia ya ndoto. Leo narudisha hatima ya familia, narudisha nguvu za familia, narudisha ujasiri wa familia, narudisha neema za familia, narudisha baraka za familia, narudisha uzuri wa familia, narudisha afya ya familia, narudisha utajiri wa familia. Hebu pambana chochote ambacho kinashikilia familia. Pambana kwenye ulimwengu wa roho, pambana kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Roho wa Mungu asante. Roho wa Mungu asante kwa kila kisichofaa kwenye maisha ya familia yake. Kila kizuizi kiondoe, kila ukuta ubomoe, ondoa mauti na kila majenzi mabaya ya uharibifu yanayozuia kwenda, yanayozuia kufanikiwa, yanayozuia mng'ao, yanayozuia ule utukufu wa uamsho. Twende mbele za Bwana, maanisha
Katika jina la Yesu, ndani yako ninatangaza sasa kila pando kwenye
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila roho zote
umaskini, fukuza hofu, fukuza kukataliwa, fukuza harufu mbaya, fukuza kutokuzaa, fukuza utasa, fukuza ugumba wa kiroho, fukuza kila aina ya makasiriko, fukuza kila aina ya kiburi, fukuza kila aina ya tabia za uongo, fukuza kila aina ya hali ya kuwa chini, fukuza visivyofaa, ng'oa kila pando ovu, ng'oa majenzi mabaya, ng'oa kila kilichowekezwa ndani yako ukiwa mtoto, ng'oa kila aina ya siri iliyowekwa ndani yako ili ushindwe, ng'oa kila aina ya alama zilizopandwa ndani yako.
kwa
Reketarabagata.
katika jina la Yesu, kuanzia sasa ninang'oa.
jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila pando.